Naam, kocha Paulo.
Naam.
Mambo vipi?
Safi.
Safi, hongera kwa ushindi wa leo.
Asante.
Unajisikiaje furaha leo?
Kwanza tunaanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama.
Ndio. Ndio.
Na pia nimepata matokeo.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio. Changamoto gani uliokuwa kwa siku ya leo? Marefali au nini? Kutokana kila mara refali. Je, leo hakuna changamoto yoyote ya refali?
Naweza kuwasifu kwanza marefali wamejitahidi.
Ndio.
Maana wale ni binadamu.
Ndio.
Lakini marefali wamejitahidi, wamechezesha mpira.
Ndio.
Kuna mistake ndogo ndogo za kibinadamu ambazo hazizuiliki, lakini marefali kwa kweli wamechezesha mpira mzuri. Pia hata wapinzani wangu walikuwa na timu nzuri.
Ndio.
Walijitahidi. Namshukuru Mungu, lakini baada ya kuwa kwao nimepata matokeo.
Sawa, Radio Mlangwa iko karibu na wewe na ushaongea sana na Radio Mlangwa kwa uwezo wako wote, umefika fainali, utasema ulifika fainali. Radio Mlangwa kuna siku ulituambia utafika fainali na utachukua kombe, lakini Radio Mlangwa imekuweka pembeni, imekufunika siku ya kusema unafunua kile kikopo. Tuangalie kweli fainali unachukua au unakuwaje? Wa pili.
Tumwombe Mungu.
Ndio.
Tumwombe Mungu na imani yangu nzuri, naiamini, na imani itabeba.
Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Itanyanyua makwapa.
Fainali tuangalie mshindi wa kesho kati ya Tanya City Center na hao Makazi Magumu. Kesho fainali ya pili tuangalie nani utakutana naye na nani atakuwa mpinzani wako.
Yoyote aje tu, yoyote aje.
Asante, asante sana, karibu Radio Mlangwa.
Asante.